Mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika ndo naongoza kipindi hiki, lakini mchambuzi wetu ni Uncle G katika kipindi cha mjadala, na leo hii bwana tunaenda kuangazia kipindi hiki cha uchaguzi. Nipo na Uncle G hapa, tunaenda kuangazia mambo gani ambayo yapo mtaani huko katika wagombea na wale ambao waliopo kwenye madaraka, minyukano. Kuna sehemu imeanza huko ndani ya chama, unasikia mara wewe nani, mara wewe nani, mara huyu anataka kuchukua jimbo langu. Kuna wengine washajimilikisha na majimbo, wakati wanasahau kuna watu walikuwa nayo huko, waliwahi kuongoza na wakapita, wengine walifariki, hawapo kabisa kwenye dunia hii. Uncle G, tunaelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025, lakini vikumbo vimekuwa vingi sana huko mitaani. Tumeona watu washaanza kunyoshana vidole na kuna ambao washaanza kwenda kwa waganga. Sina uhakika, lakini wapo tayari washaenda kwa waganga, bwana mganga wangu sasa ndio muda wenyewe huu, ndio kipindi cha mganga pia kupiga hela hiki, haijalishi wanaongea ukweli au wanaongea uongo. Hao ndio hata mtaani wanaamini hivyo.
Hiyo umenikumbusha jana kwenye vikumbo ambavyo vinaendelea. Kuna klipu moja nilikutana nayo, kama sikosei, ni ya Juma Aweso. Anasema kwamba maendeleo ya kule kwake yani kuna watu ambao ni wazaliwa wa kule au kuna watu ambao wanaenda kule sio kwa ajili ya kufanya maendeleo, ila wanaenda kwa waganga, na akamtaja moja kwa moja Engineer Hersi kwamba yeye haonekani kule kawaida kawaida, yaani akishaonekana anakuwa ameenda kwenye ishu za waganga,
Engineer. Au ni utani wa jadi au sio Simba yule?
hususan wakati wa michezo ya Simba na Yanga.
Na
Lakini hata kama ukiwa utani, ni kuna ujumbe ambao pengine pale ulikuwa umetumwa, kwa sababu kuna watu kurudi kwenye vijiji vyao wanakuwa wameenda kwenye matambiko pamoja na mambo ya uganga.
umetumwa
Kwa hiyo mambo yapo yani.
wanaenda kutambika, au asipofanikiwa anasema rudi wewe, umesahau nyumbani kwenu, rudi kwenu bwana, uko ukute mizimu imekukataa. Sasa si Afrika bwana, mtu anaenda kwenye nyumba za ibada lakini bado anatambika. Sasa si bora uchague moja tu ujue unaenda wapi,
Ubaki kwenye matambiko,
au kwenye huko unakwenda, yaani uchague mwenyewe unaenda wapi.
dini za kisasa.
Mambo ya kutuchanganyia mambo hapa unatuchanganya, sometimes tunamchanganya hata Mungu hatuelewi. Tuachane na hapo. Unazungumziaje ya mambo yanaendelea huko sasa hivi kwenye uchaguzi na vitu gani utaenda kuvishuhudia au tunaendelea kuviona?
Naweza nikasema joto la kuelekea uchaguzi mkuu tayari limepamba moto na mambo mengi tumeanza kuyashuhudia ndani ya vyama na nje ya vyama, kwa maana kwamba tayari kuna watu ambao wako ndani wanamaliza muda wao, kwa maana ya madiwani na wabunge, na kuna ambao wako nje wanatamani hizo nafasi. Kwa hiyo vita bado ni mbichi, vita ndo kwanza inaanza, kwa sababu hata baraza la madiwani bado halijavunjwa na bunge halijavunjwa. Kwa hiyo hata kabla haya hayajafanyika tunaona tayari mivutano imeshaanza. Kwa hiyo wanaozitaka nafasi wamejipanga na wanaendelea na mbinu za kupata nafasi hizo, lakini walioko ndani wanatumia mbinu zao
No. Na kuendelea kubaki kwenye hizo nafasi.
ili waendelee kubaki kwenye nafasi zao. Lakini mimi huwa nasema aliyeko madarakani atalindwa na kazi alizozifanya, huku aliyeko nje ataweza kupata nafasi kutokana na sera ambazo ataingia nazo kwenye kutafuta kinyang'anyiro.
Kinyang'anyiro. Na hapo hapo ni sahihi kabisa ulichokizungumza. Mfano unakuta mtu yuko madarakani, labda diwani fulani au mbunge fulani, aliyopo nje anakuwa anaangalia yale madhaifu ya aliyopo madarakani, yaani anapo mess up au anapokosea ndipo yeye anapopitia pale pale, lakini aliyopo madarakani njia pekee ya yeye kumrudisha ni hiyo Lakini ukiacha na hiyo zungumza, kuna ambao washasema bila kwenye ubunge bila B fulani bana utoboe.
Ya aliyeko madarakani. Ni kazi alizozifanya.
Ina maana watu sasa, kuna ambao wanatumia pesa sasa hapa. Sasa pale tuko tofauti zaidi.
Sasa hiyo ni uhalalishwaji wa rushwa, kitu ambacho kimsingi ni kama kinapuuzwa, lakini ni kitu kibaya, kwa sababu rushwa Ni pale unapotoa pesa au unapotoa kitu ili ukubalike au ukubaliwe kwenye jambo fulani.
Mm. Eh.
Kwa hiyo hata kama mtu ni mbunge au ni mtu ambaye yuko nje ya bunge lakini anahitaji kuwa mbunge, akijinasibu kwamba yeye ni mtoaji fedha na anaandaa bajeti kwa ajili ya kutoa fedha ili apate nafasi hiyo, manake huyu ni mtoa rushwa na TAKUKURU wanatakiwa wadili naye kwa sababu anachokifanya kiko kinyume ya sheria za nchi, katiba ya nchi, lakini pia hata sheria za uchaguzi, kwa sababu rushwa sio sehemu ya uchaguzi, ila rushwa za kwenye uchaguzi zimeonekana kuwa kama ni kitu cha kawaida, kwa sababu rushwa huwa zinatembea ukweni.
Mm. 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 Yeah, okay. Kuna watu wanaita mara takrima, mara sijui maji. Wewe unampaje maji amekwambia hajanywa huko alipotoka.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, na wananchi wanatakiwa kuwa makini. Kuna mawili, wasizipokee rushwa au wale, lakini wasimchague yule mtu, kwa sababu utakapomchagua mtu kwa sababu ya fedha zake, maana yake umenunuliwa.
Mm. Na atakunyanyasa.
Na kama mtu amekununua, atakufanyia anavyojisikia, kwa sababu hauna thamani tena kwake.
Mm.
Unapewa shilingi 5,000 ili uweze kumchagua mtu fulani, lakini katika kila mwezi, katika kila mwaka, manake wewe umepewa shilingi 1,000 ambayo utanyanyasika ndani ya miaka 5.
Mm.
Kwa hiyo tunaona mengi tayari yameshaanza kutokea.
Hiyo kali sana. Mm.
Wanasiasa ambao wanawania hizo nafasi watavutana.
Mm.
Tumeona mfano kama kinachotokea Arusha leo, mbunge na mkuu wa mkoa wengi wanachukua picha pengine kwamba huenda Makonda anaweza akawa anahitaji kujivua nafasi ile na kuwa mbunge wa eneo lile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana mvutano ule unatokea, na wengi pengine wamelifikiria hilo kutokana na kipindi ambacho alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo aliachana na nafasi ya ukuu wa mkoa kwenda kuwania nafasi ya ubunge kule Kigamboni, ambapo pia hakupata nafasi hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wengi wameendelea kufikiria pengine huenda hata jimbo lile la Arusha mjini analihitaji, lakini leo hii anachokipitia Gambo ni malipo yalichokifanya kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo lile kipindi wakati yeye akiwa na nafasi ama kofia ya ukuu wa mkoa wa Arusha, ambaye alikuwa ni Godbless Lema, mbunge aliyekuwa mbunge kupitia Chadema miaka ile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kama malipo, tunaweza kusema ni malipo ya hapa hapa duniani, lakini tunaweza tukaenda mbali zaidi.
Mm.
Inaweza ikawa pia ni tabia yake, kwa sababu wakati akiwa yeye ni mkuu wa mkoa wa Kigoma alikuwa
Alikuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya kule.
kitu kama mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, sina kumbukumbu nzuri, lakini wakati akiwa na nafasi kwenye mkoa wa Kigoma ya kuteuliwa, nakumbuka pia alikuwa na vita na mbunge wa eneo lile kwa kipindi kile.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tunaona pia inaweza ikawa ni tabia yake au inaweza ikawa ni kweli kama inavyosemekana ni mbio za kuwania ubunge wa Arusha mjini, kwa sababu pengine anaweza kaona nafasi ya kurudi haipo tena au kuna vitu vingine kama hivyo. Lakini yale yanayotokea pale naweza nikasema ni kama mvua za rasharasha, yani kuna mengine yanaweza katokea makubwa kuliko hata lile kwenye majimbo mengine.
Mm. Mm.
Kwa sababu pia nikitazama picha ya siasa nchini kutokana na picha halisi ya vyama vya upinzani kwa sasa, na sitabiri kama nabii, lakini ni utabiri wangu kama wa mtazamo nilionao juu ya siasa za Tanzania, kutakuwa na mtifuano mkubwa wa wabunge wa vyama vya upinzani pamoja na madiwani wa vyama vya upinzani, kwa maana kwamba kuna nafasi, kuna uwezekano mkubwa wa madiwani na wabunge wapinzani wengi kuingia madarakani, hususan katika baadhi ya kanda ambazo zinaonekana kuwa na nguvu ya upinzani kwa sasa.
Mm. Mm. Mm.
Ukianzia maeneo ya Dar es Salaam
Mm.
pale kuna uwezekano mkubwa wapinzani wakapata madaraka, lakini ukienda kaskazini kwa maana ya Arusha yenyewe kuna uwezekano huo. Ukienda nyanda za juu kusini kwa maana ya Mbeya, pia kule kutakuwa kuna joto kali sana. Inawezekana hata Sumbawanga somehow, lakini pia ukija kanda ya kati pale Dodoma pale pia upinzani, vyama vya upinzani vitakuwa vina nguvu.
Mm.
Ukiangalia Zanzibar yenyewe, kama unavyojua wapinzani wa kule wanakuwaga na nguvu, na ukija kanda ya Ziwa kwa maana ya Mwanza, ukija kuiangalia Geita kidogo, lakini Shinyanga sana, ukiangalia Musoma na Mara yote ile, lakini na kwa upande wa Kagera kwa maana ya Bukoba, Muleba pale pamoja na Biharamulo ni sehemu ambazo pia wana nguvu kubwa sana ya vyama vya upinzani.
Mara huko sijui Musoma. Ukasahau na Kigoma.
Lakini pia kanda ya Kigoma, kanda ya magharibi kwa maana ya Kigoma, pia upinzani utakuwepo una nguvu sana, na tayari maandalizi yanaonekana yako moto sana. Sasa ukiangalia kuna upinzani wa vyama vya upinzani, alafu kutakuwa kuna upinzani wa ndani ya chama tawala.
Ndani ya chama kuna wanaosusaga huko ndani, unasikia fulani kapita, oya fresh.
Kwa hiyo
Kwenye uchaguzi anaambiwa watu zangu mpendwa wa upinzani wakome.
vita za kisiasa zitakuwa ni kubwa, na tutaendelea kushuhudia mambo mengi sana katika siasa.
Hizo zipo hizo. Mm. Mm.
Na kuna mambo mengi sitamani niyaseme leo,
Mm.
ila wakati ukifika nitayasema kwa sababu yatatokea.
Mm.
Na umekuwa utamaduni wa miaka ya uchaguzi kwa nchi yetu ya Tanzania, na vingine tumeshaanza kuviona tayari vimetokea, ila ikifika ule wakati baraza la madiwani na bunge inaenda kuvunjwa, ndipo matukio mengi tutayaona.
Mm. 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 Mm.
Wakurudi watarudi, wakuhama vyama watahama, na mambo kama hayo pia.
Mm. Sawa, mimi nikushukuru sana Uncle G na mtazamaji kwa kutazama mpaka hapa. Huyu ni Mwafrika, nilikuwa na mchambuzi hapo kama nilivyosema ni Uncle G, kipindi ni Mjadala, na wewe pia unaweza kuweka maoni yako hapo, yani share na sisi utuambie unazungumziaje kuelekea uchaguzi wa 2025, lakini na mambo ambayo yanaendelea. Vipi mtaani kwako, mbunge wako, diwani wako, vipi washaanza kunyukana na wale wasakao diwani na wasakao bunge au imekuwaje? Asante.